Safi bana, inaonekana kwamba Harmonize anapenda sana attention, unajua. Sasa hivi Harmonize yeye bana amepost na kusema kwamba yupo Kenya kwa ajili ya kuja kukutana na Burna Boy. Zino kwamba wamekuwa ni mafriends kutokea zamani kiasi. Unajua walishafanya kazi kipindi cha nyuma, unakumbuka Kainama, hey, hey, Kainu, hey, vitu kama hivyo, ile goma bana. Sasa I think yes mshikaji anataka kujikumbusha hizo enzi akifanya hizo kazi kipindi hicho, mshikaji akiwa Wasafi bado Harmonize alifanya kazi na Burna Boy na ni moja kati ya kazi ambazo zilimtambulisha Harmonize kimataifa. Sasa bana alivyoandika kwamba yupo Kenya, Harmonize kuna uchokozi fulani ambao pale ndani umeonekana kwenye taarifa yake ambayo alikuwa ameandika pale. Yes, aliandika kwamba Nairobi here, Nairobi I'm here. The respect and love I have for Burna, let's go crazy tomorrow. I just bought my ticket. See you there. I wanna see him. Bana isn't winning. It's been long time never seen my broski. Na msanii yoyote atakayejifanya analeta vurugu just know I'm around. Ask Eric Omondi knows this name. Niko town manze. Anachokizungumza hapa anasema kwamba just know me nipo around kabisa. Kwa hiyo msanii yoyote ambaye atajifanya aleta vurugu hapa, bila shaka amemtaja Willy Paul moja kwa moja. Zino kwamba last time Willy Paul alileta vurugu kwenye Furaha Fest, vitu kama hivyo, wakati Diamond alikuwa amekuja Kenya hapa. Sasa alileta vurugu kwa namna ambayo unajua tayari story ilienda mtandaoni hivyo. Na Diamond akakosa kuperform vitu kama hivyo. Sasa bana Willy Paul hajakaa kimya, amemjibu pia Bwana Konde hapa akiandika kwamba kama nilifukuza babako we nani, nitakupiga ukonde boy, au sio bana? The only gang natambua ni Mbuzi Gang. Of course Mbuzi Gang bwana kutokea Nairobi Kenya, na huku tunapigaga mambilikimo. Noma sana. Kwa hiyo comeback ya Willy Paul ni kwamba bana, kama mimi nilifukuza babako Diamond nilimfukuza huko Kenya, itakuwaje wewe nani, wewe nani? Mimi nitakupiga ukonde boy. Mshikaji yuko creative kiasi kwenye vitu kama hivyo, ukonde boy, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yes, acha tuone jioni itakuwaje kwenye tamasha kama Harmonize atahudhuria pale, labda ku surprise Burna Boy. Pengine mimi nategemea kwamba atakapoipiga ngoma akainama Burna Boy pale, Harmonize naye apande juu kuweza kumsupport mwenzake, rafiki yake Burna Boy kutokea Nigeria ambaye sasa hivi yupo Kenya, Nairobi hapa ni kwa ajili ya tamasha la usiku leo tarehe 1 at Mad Fun Experience, vitu kama hivyo. Yes, tuone itakuwaje, lakini pia sijaona Willy Paul kama amealikwa pale. Kama atakuja sijui kama ataruhusiwa kuingia pale getini, alafu itakuwa vurugu ujue. Willy Paul balaa atakuja na wasi wake wa Juja. Noma sana. Nipatie maoni yako kupitia sema comments. Unaambie unahisi itakuwaje kama Willy Paul atakuja pale. Bana noma sana. Mimi naitwa Captain Nyota. Tupatane baadaye. Make sure na subscribe kwa sababu kuna unyama mwingi sana ambao unakuja kupitia channel hii hapa. For now, I'm out mzee.
Yo,
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.